Breez Online TV, the world comes to you.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nichukue fursa hii kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu ili niweze kuchangia mpango wa maendeleo kwa mwaka 2020-2021. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kuipongeza serikali kwa utekelezaji nzuri wa mpango ambao unaendelea. Tumeona upanuzi wa bandari zetu zote kuanzia Mtwara, Dar es Salaam na hata Tanga, na imani kabisa upanuzi wa bandari hii utawezesha kwa kiasi kikubwa utekelezaji wa serikali ya viwanda, kwa sababu matarajio yetu bandari hizi zitaweza kubeba malighafi na pia kuweza kubeba bidhaa ambazo zinazalishwa katika maeneo yetu. Sasa hivi bandari yetu ya Mtwara inatumika kusafirisha saruji kupeleka Komoro, kupeleka Zanzibar, lakini imani yangu kwamba bandari yetu ya Mtwara itakapokamilika, upanuzi ule ambao unaendelea utawezesha ubebaji wa korosho kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, tulikuwa na korosho ambayo ilikuwa haijapata wanunuzi. Baada ya kupata wanunuzi, meli zinazokuja sasa hivi za kizazi cha nne, fourth generation, meli moja tu ikija kupaki basi nyingine zinasubiri kwa muda mrefu. Ndio kusema ule muda ambao meli unachukua kusubiria ili nyingine itoke ili nyingine ije ipaki, pia ina athari katika bei ya korosho, kwa sababu mnunuzi anawekea na ile gharama ya kusubiria. Ni imani yetu kwamba mara baada ya upanuzi wa bandari ya Mtwara utakapokamilika, meli nyingi zaidi zitaweza kupaki kwa wakati mmoja na kuweza kuchukua korosho kwa wakati mmoja, na hivyo kupunguza gharama za uendeshaji, na faida ile itakwenda moja kwa moja kwa wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuiomba serikali yetu upanuzi wa bandari ya Mtwara uende sambamba na ujenzi wa reli ambao umeshafikia hatua nzuri, kwa maana ya upembuzi yakinifu umekamilika, tathmini ya gharama za fidia nazo zimekamilika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ili bandari ile ya Mtwara iweze kufanya kazi vizuri, basi ule ujenzi wa reli ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay na matawi yake ambayo yanakwenda Liganga na Mchuchuma sambamba na miradi ya Liganga na Mchuchuma kwa maana ya chuma na makaa ya mawe, na yenyewe sasa ianze kutekelezwa ili bandari pamoja na reli viweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia katika mpango wetu tunaonyesha tuna nguvu kazi ya kutosha, yaani watoto wenye umri wa miaka 0 mpaka 14, lakini pia hata kwenda mpaka kwenye miaka 45 ambayo ndio nguvu kazi kubwa tunayoitegemea ni zaidi ya 50%. Mheshimiwa Spika, nguvu kazi ile kwa maana ya watoto wenye umri ule wa miaka 15, 14 mpaka miaka 30, ili tuweze kunufaika nayo na iweze kutumika vizuri katika kukuza uchumi, ni vizuri tukawekeza katika rasilimali watu. Na uwekezaji wa rasilimali watu, Mheshimiwa Spika, ili uweze kuwa na manufaa zaidi, ni lazima tuanze kuwekeza katika mwaka 0 mpaka siku zile 1000 za mwanzo, nikimaanisha lishe kwa watoto wetu. Kama tutawekeza kwa maana ya lishe ya watoto kuanzia siku 0 kwa maana ujauzito mpaka anafikia siku 1000 zile, ndipo hapo tutakapopeleka shuleni na hata kwenye vyuo tutaweza kupata matunda mazuri sana na yataweza kusaidia katika kukuza uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizungumzia lishe watu wengine wanakuwa hawaelewi, lakini zile siku 1000 Tangu mtoto akiwa kwenye tumbo la mama yake mpaka anazaliwa na siku zile 1000 ndizo zinazojenga ubongo wa mtoto na ndizo zinazoweza kumfanya aweze kujadiliana vizuri, aweze kushika vizuri masomo darasani na hivyo hivyo aje kuchangia katika uchumi wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kama Japani hazina rasilimali kama ambazo sisi tunazo, lakini wenzetu wamewekeza katika rasilimali watu, wamewekeza katika vichwa vya vijana wao. Ndio maana wanaweza kutengeneza magari, wanatengeneza kompyuta na wameweza kuendeleza nchi zao kwa sababu wamewekeza katika rasilimali watu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala ambalo nilitaka pia nilisisitize, tuache mtizamo wa kuwekeza zaidi kwenye vyuo vikuu na tukaacha hizi taaluma za kati, kwa maana mafundi nchundo, kwa maana vyuo vyetu vile ambavyo vinawajengea uwezo zaidi kuliko vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Kazi, Ajira na Maendeleo ya Vijana atakuwa shahidi. Sasa hivi wanaomba vibali vya kufanya kazi katika nchi yetu ni katika nafasi za fundi nchundo zaidi kuliko hata wahandisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na mkutano wa wadau wiki iliyopita kule Mtwara, mkutano wa uwekezaji, na katika makundi yaliyopangwa kwenda kutembelea, mimi nilienda kutembelea kiwanda cha Dangote. Tumekuta pale wanajenga mtambo ambao utazalisha umeme kwa kutumia makaa ya mawe, kutumia gesi, kutumia mafuta, yani mtambo uko combined kwa pamoja. Yani mafundi mchundo waliojazana pale ni shemeji zangu kutoka India ndio waliojazana, kwa maana kwamba sisi hatuna, tuna wahandisi lakini hatuna matechnician. Kwa hiyo tunalazimika sasa kuagiza kutoka nje. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwekeze katika vyuo vyetu vya ufundi, tuwekeze katika VETA zetu, kwa sababu kama tunavyofahamu injinia mmoja anahitaji zaidi ya mafundi nchundo zaidi ya watano na kuendelea. Na baadhi ya vyuo vyetu vyote ambavyo vilikuwa vinatoa mafunzo hayo sasa hivi vyote tumevigeuza kuwa vyuo vikuu. Sasa hii rasilimali watu tulionayo ambayo ni mtaji mkubwa sana katika ukuzaji wa uchumi, ni lazima tuwekeze kwa kiasi kikubwa ili tuweze kuitumia inavyopaswa. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo tunaweza tukalitumia katika kukuza uchumi wetu ni katika eneo la uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niiombe sana serikali yangu iwekeze kwenye uvuvi, iwasaidie wavuvi kupata zana bora za kisasa ambazo wanaweza wakazitumia. Kwenye uvuvi, tofauti na kilimo, unahitaji kulima, unahitaji pembejeo, unahitaji mbolea. Kule baharini ni kwenda kuvuna tu. Tunachotakiwa kupata ni zana za kisasa ambazo zitatuwezesha kwenda katika bahari kuu na kuweza kuvuna rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi wavuvi wetu ni kama eneo ambalo limesahauliwa. Ukienda Msimbati, nenda Nalingu, nenda Msanga Mkuu, tunachokifahamu serikali ni kwenda kufanya operation. Lakini zile operation zinatokana na kwamba hawana hizo zana bora. Hatujawapa kama ambavyo wakulima au wafugaji tunawapa pembejeo, tunawasaidia kuwajengea majosho, tunawasaidia kuwaunganisha katika vikundi na kuwawezesha.
Mheshimiwa Hawa, malizia.
Naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti kuomba wenzetu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ebu wawawezeshe zana na ujuzi wavuvi katika eneo hilo, tunaweza kupunguza umaskini kwa kiasi kikubwa sana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.